Polisi imehakikisha kwamba inaimarisha ulinzi.
Ndege.
Ukiangalia upande mwingine kuna helikopta, lakini pia upande mwingine pia kuna helikopta nyingine pia inahakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa, kama ambavyo jana tulizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro, alihakikishia Watanzania kwamba leo simanzi ipo jijini Mwanza. Lakini licha kwamba tutaomboleza, licha kwamba tunalia, lakini bado usalama wa wananchi na mali zao ni swala ambalo linazingatiwa sana katika jiji la Mwanza, lakini katika mikoa mingine ambayo tukitoka Mwanza tuelekea katika mkoa wa Geita, ambapo huko ndipo sasa nyumbani alikozaliwa Dr. John Pombe Magufuli kule Chato. Na huko pia tutaonyesha namna ambavyo hali itakavyokuwa.
Naam, viongozi.
Na Reginald, tuko katika eneo la Pasiansi.
Naam, tuko katika eneo la Pasiansi Mahela, na kama viongozi wetu wa serikali ya mkoa walivyosisitiza hapo jana kwamba wananchi wajitahidi kuwa staarabu, watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Wafuate taratibu na mwongozo ambao umetolewa na viongozi wao ili kuweza kufanya shughuli hii iweze kwenda kwa amani na utulivu. Tunaweza kuona msafara mkubwa wa wananchi ambao wanasindikiza mwili, ni maelfu ya watu.
Na mkurugenzi anayehusika na mamlaka ya maji safi na maji taka katika jiji la Dar es Salaam, Mhandisi Luemeja, ambaye alifanya kazi kwa karibu sana na Dr. John Pombe Magufuli, yeye anasema ni kweli Rais Magufuli alikuja, ni kweli Rais Magufuli ameishi na sisi, na ni kweli sasa amenyamaza. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, anasema Mhandisi Luemeja, Cyprian Luemeja, ambaye kwa hakika naye kutokana na juhudi na kutokana na namna ambavyo alikuwa akielekezwa na viongozi wake wa ngazi wa juu, alibadilisha jiji la Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba wanapata maji nyakati zote. Kila mtu anaomboleza, hata viongozi wengine nao wanaomboleza. Unaweza ukaona pale hata wakati ule kamati ya ulinzi na usalama, tuliona mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama General Venance Mabeyo, wakiwa kila mmoja anaonyesha nyuso ya huzuni. Ukimwangalia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa pale uwanja wa ndege, kila mmoja anaonekana kama amekata tamaa, lakini Mungu atatupa nguvu na subira na ujasiri wa kusonga mbele, kwa sababu tumempata mwanamama ambaye sasa atatuongoza na kutimiza ndoto zote za Dr. John Pombe Magufuli. Hebu tusikilize namna ambavyo wanaimba jeshi jeshi.
Na Mahela, na sasa hivi tunakaribia wanafunzi wa sekondari ya Bwiru, shule ya wasichana ya Bwiru, wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho.
Hao ni wanafunzi hao, ndio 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 za mwisho, ndio Bwiru Girls, shule ya wasichana ya Bwiru wamefika hapo kutoa heshima zao za mwisho.
Bwiru Girls. Naam. Na sasa tunakaribia eneo la mtaa wa Suleiman Nasoro ambako kuna nyumba ya marehemu Dr.
Ndio
John Pombe Magufuli, na bila shaka hapo tutasimama kwa muda kwa ajili ya wananchi wa pale kuweza kutoa heshima zao za mwisho kwa jirani yao.
ndio. Na mtazamaji, ni eneo ambalo sasa tumekaribia kabisa, eneo ambalo zamani Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapa akiwa waziri, na bado ni eneo lake. Kwa hivyo nasikia vilio vya watu.
Hapa ni eneo la Pasiansi, vilio na majonzi vimetawala. Eneo la Pasiansi, mtazamaji wa ZBC, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia wale wanaotazama kutoka nje ya Tanzania, ukiwa unatutazama kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na wale wanaotutazama kutoka mataifa mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii, na wale wanaojiunga nasi kama televisheni wa shirika na mitandao ya kijamii. Tupo katika eneo la Pasiansi, lakini umati wa watu bado ni wengi sana. Watu wameanza kutoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kuanzia katika uwanja wa ndege wa Mwanza hapa, na msafara huu unaelekea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza SHIUMA.